Maji Wariku kwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi leo tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi huu wa maji Wariku unatokana chanzo chake na Ziwa Victoria. Mradi huu unatarajia kuhudumia wananchi 33,038 katika kata ya Wariku. Gharama ya mradi huu ni 1.6 bilioni. Hadi sasa tumepokea shilingi milioni 200 ambapo tumetumia milioni 121.7 ambayo ni sawa na asilimia 7.5 tu ya gharama ya mradi. Hali ya utekelezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2025, kazi ambazo zimefanyika ni pamoja na kupokea mabomba kwa mzabuni ambayo yana jumla ya kilomita 40 kati ya 44.5 za mradi. Pamoja na hayo, mradi huu una komponenti ya tenki la lita 200,000 ambalo unaliona hapo, na hadi sasa tumepokea vifaa vyote ambapo uchimbaji wa mtaro kilomita 3.8 unajumlisha sasa, na pamoja na vyote tulivyopokea vifaa vyote vimekamilika kwa asilimia 90. Hadi sasa asilimia ya utekelezaji wa mradi ni asilimia 45.2. Tunatarajia kukamilisha mradi huu Mungu akipenda ifikapo tarehe 19 mwezi wa 11 2025. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wametufadhili miradi ya maji kupitia Wizara ya Maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2025, kwa heshima na taadhima tunakuomba ututembelee, utukague na ukiridhia utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu leo tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Mwenge wa Uhuru oye!
Mimi kwa kweli naendelea kuweka historia kila siku kwenye sekta hii ya maji, na naendelea kuweka historia kwa sababu wananchi hawa ambao tunawaona hapa ni miongoni mwa wananchi ambao walikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu ya maji safi na salama, na ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, moja kati ya jambo ambalo alilianza namba moja ni kuanza kuunda Wizara ya Maji, na ni wizara ambayo haijitegemei na jambo jingine lolote. Na ndio maana Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii amefanikiwa. Wenzetu hawa mamlaka ya maji BUWASA kwa kweli wanaendelea kufanya kazi kubwa, naomba tuwapigieni makofi. Na nasema hivyo kwa sababu taarifa ambayo imewasilishwa pale, mimi binafsi nilikuwa naisikiliza kwa umakini wa hali ya juu. Nilikuwa naangalia, je, mkurugenzi huyu wa mamlaka hii atazungumzia nini na nini kwenye mradi huu? Kwa kweli amezungumzia yale yote ambayo Mheshimiwa Rais ana lazima ya kuweza kuyafanikisha juu ya sekta ya maji ndani ya mji wetu wa Bunda. Naomba tupige makofi sana. Na mimi niendelee kuwaomba sana ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwenye sekta hii ya maji, sote tulioko hapa ni mashuhuda. Leo hii hakuna kijiji hata kimoja, hakuna kata hata moja ambayo inakosa miundombinu ya maji. Ni kutokana na mapenzi ambayo Daktari Samia ametuletea. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kulinda na kuienzi miundombinu hiyo. Tunatambua wachache ndio ambao hawapendi maendeleo haya, walio wengi ndio ambao tuna uhitaji wa maendeleo haya. Naamini wale wachache tutakapoenda kuwasimamia vyema, kwa kweli na wao watakuja katika imani zetu juu ya kujionea miradi mbalimbali ya Mheshimiwa Rais. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nataka nikuhakikishie mradi huu ambao unasimamiwa na wenzetu wa BUWASA, kwa kweli sina shaka na ukamilishaji wake na utakamilika kwa tarehe iliyopangwa. Naomba tupige makofi mengi sana, kwa sababu watu wao ni madhubuti kwenye hilo. Wakati tunakagua taarifa wenzangu pale, wakati nimeenda, wameniambia kwamba walikuwa wakiangalia kila hatua kwa hatua juu ya utekelezaji wa mradi hadi ulipofika. Kwa kweli kila mmoja wangu pale kwa kweli amesema kwamba mradi uko vizuri na tumepitia nyaraka kwa usahihi. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Ombi langu kwa wananchi, Huu ni mwaka wa uchaguzi, tuhakikishe tunaenda kulinda imani ya Daktari Samia. Hii imani ambayo tumeionyesha kwenye mradi huu kwa kweli ni imani kubwa ya kwamba tumeridhika na tumekubali kupokea mradi huu wa ujenzi wa tenki juu ya miundombinu ya maji safi na salama. Imani hii ambayo tumeionyesha hapa, twendeni tukaionyeshe tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025. BUWASA oye! Mkuu wa wilaya safi! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kuyasema hayo, kipekee niendelee kukushukuru wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na katibu tawala wetu wa wilaya, lakini pia niendelee kuvishukuru sana vyama vya kisiasa wakiongozwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katibu wa Chama cha Mapinduzi huyu kupitia imani ya chama ambacho anakisimamia, kwa kweli na wao wanaendelea kujionea manufaa kwenye sekta hii kupitia utekelezaji wa ilani ambayo wanaisimamia. Na mimi nataka nikuhakikishie ndugu katibu, kwa hiki ambacho tumekiona hapa, kwa kweli wananchi watakuja kujionea matumaini, wananchi watakuja kujionea upendo, lakini pia wananchi watakuja kujionea heshima ambayo Mwenge wa Uhuru siku ya leo itaweka. Lakini vile vile kwa kumalizia, niendelee kuwashukuru wakandarasi na mainjinia wote pamoja na maafisa wote wa mamlaka ya maji BUWASA wakiongozwa na mkurugenzi wetu mwanamama, naomba mpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya ukaguzi ambao tumeufanya, kwa kweli sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa tumepitia nyaraka na taarifa mbalimbali, lakini pia tumeangalia ubora wa utekelezaji wa jengo lilivyojengwa. Kwa kweli hakuna ubabaishaji wa aina yoyote, na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya mradi huo wa utekelezaji wa maji safi na salama ambao unasimamiwa na kutekelezwa vyema na wenzetu wa mamlaka ya maji BUWASA ndani ya wilaya hii ya Bunda. Wana Bunda oye!